Kwa nini umenipokonya picha yangu?
Hii ni picha yangu nimechora mimi mwenyewe.
Hapana, hiyo picha hujachora wewe. Nimechora mimi hapa.
Nimechora mimi hapa hii picha, nimeshakwambia nimechora mimi hapa hii picha.
Hauna hakika na hiyo picha. Kama unabisha, lete nikuonyeshe. Umeona? Tena imeandikwa kabisa, historia fupi ya Mons Stanislaus Ambrosini. Na huyu ni Ambrosini na huyu ni Gemma. Sasa kwa nini unakuja kunipokonya picha yangu? Kwanza kwa nini tunagombana?
Hivi nyinyi hapa kuna nini?
Amenipokonya picha yangu, anadai hii picha ni ya kwake.
Aha, sasa leteni hii picha hapa. Hii picha hamna kuchukua mtu yoyote, mmesikia?
Ndiyo.
Mpaka tuende tukahakikisha kwa askofu mkuu, mmesikia?
Ndiyo.
Maana mimi sikuwepo kwenye ugomvi hapa, sitajua ni nani aliyochora picha.
Ndiyo.
Mpaka tuende tukahakikishe kwa askofu mkuu.
Ndiyo.
Hivi unaweza ukanieleza historia ya mwanzilishi wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani?
Ndiyo, naweza kukueleza. Aloni alizaliwa tarehe 13 mwezi Juni mwaka 1876 huko Milano, Italia Kaskazini. Baba yake aliitwa Ambrose Ambrosini na mama yake aliitwa Antonietta Tarantola. Mwaka 1882 na mwaka 1890 alipokea sakramenti ya Ekaristi na kipaimara.
Yeye alianzisha shirika. Yeye hajasoma jamani.
Alisoma katika shule ya seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Shahidi huko Seveso. Alipomaliza kidato cha sita alijiunga na seminari huko Manza. Mwaka 1896 alipata bahati ya kusoma maisha ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba.
Sasa malezi yake ya kitawa alilelewa wapi? Na jina yake ya kitawa alikuwa anaitwa nani?
Tarehe 2 mwezi Agasti mwaka 1897 alianza rasmi malezi yake ya kitawa na kuingia novisiati huko Pianeza Torino. Alipewa jina la kitawa Stanislaus del Addolorata, maana yake Stanislaus wa Bikira Maria wa Mateso. Alipewa jina la kitawa Stanislaus del Addolorata. Tarehe 3 mwezi Agasti mwaka 1898 aliweka nadhiri zake za kwanza.
Je, unaweza kuniambia alipadilishwa lini?
Tarehe 18 mwezi Juni mwaka 1901 alipewa daraja takatifu la upadri. Tarehe 11 mwezi Julai mwaka 1905 alipewa kazi ya kuwalea wanafunzi wa kitawa. Mwaka 1908 alichaguliwa kuwa mlezi wa wanovisi.
Je, unaweza kunieleza eneo la kimisionari alipewa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na mwaka gani? Naomba nieleze bila chenga.
Tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1932 alipewa eneo la Dodoma Tanganyika liwe eneo la kimisionari. Tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 1933 wamisionari wa kwanza waliwasili Dodoma Tanganyika. Tarehe 4 mwezi Januari mwaka 1934 walianza rasmi misionari wao katika maeneo yafuatayo: Bihawana, Kondoa na Kulyo. Tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1937 Padre Stanislaus alifika Kondoa.
Naomba kuuliza, Padre Stanislaus hawa wasichana wenye wito wa utawa aliwapata wapi?
Tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 1936 alifika Kulyo na kuwapata wasichana wenye wito wa utawa. Baadaye aliwapata wasichana wengine waliotaka kumtumikia Mungu kwa ukaribu zaidi na kuwaweka chini ya uangalizi wa masista wa Misericordia wa Verona, akiwemo sista mkubwa Sista Columba Zogno na mama mwalimu Sista Basiliana Vicentina.
Hivi naomba kuuliza, novisiati mpya iliwekwa wapi kabla yeye hajafa? Naomba nieleze bila uongo.
Mwaka 1940 ofisi za Dodoma ziliwekwa chini ya uangalizi wa jimbo la Moshi. Mwaka 1945 novisiati mpya ilianza hapa Kondoa. Ilipofika tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1941 alifariki dunia saa 5 usiku.
Hivi unaweza kunieleza historia ya Mtakatifu Gemma Galgani kwa ile picha leo kwa nagombana?
Ngoja kwanza niwasaidie, maana walikuwa wanagombana. Nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Huyo Mtakatifu Gemma alikuwa akimwongelea hapo, alizaliwa katika kijiji kiitwacho Kamiliano, karibu na mji mkuu uitwao Luka huko Italia.
Kwani huyo Jema alizaliwa lini? Na wazazi wake walikuwa wanaitwa kina nani? Naomba maelezo kifupi kwa kina zaidi.
Swali zuri sana. Nisikilize tena, nisikilize kwa masikio yako yote mawili. Mtakatifu Gemma alizaliwa tarehe 12 mwezi Machi mwaka 1878. Baba mzazi wake aliitwa Enrique Galgani na jina la mama yake alikuwa anaitwa Aurelia. Kwa ukoo wa Landi ni ukoo wenye cheo kikubwa sana. Walikuwa matajiri hao. Wakristo hao, wazazi wao walikuwa ni Wakristo wema sana, na Mungu akawajalia watoto 8, yaani watano wanaume, watatu wanawake. Gemma yeye alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia yake. Alipokuwa na umri wa miaka 7 alifiwa na mama yake mzazi. Baada ya kufiwa na mama yake mzazi, Gemma alijikuta akiwa kati ya watu ambao Mungu aliwachagua mara kwa mara. Alimchagua kuwa shahidi wa mateso ya Bwana ambaye aliweza kuyapata.
Aha, kumbe alifiwa akiwa na miaka 7. Mbona alikuwa mtoto mdogo sana? Je, wewe unaona Mtakatifu Gemma anatufundisha nini katika maisha ya watakatifu wake? Naomba unieleze bila chenga.
Swali zuri sana, nitakueleza. Ikiwa katika mafundisho ya mwanzo, Gemma alikuwa na uchaji wa mateso ya Bwana. Katika umri wa miaka 9 alipata komunio ya kwanza. Alishindwa kueleza namna gani kipindi hicho alichounganika kati ya roho yake na Bwana. Gemma alipenda sana ukimya, upweke na mara nyingi alikuwa sio mwongeaji. Usichana wake utawaliwa kwa mambo mbalimbali kama vile majaribu ya ndani, ugonjwa uliosababisha hata daktari kumkataza kurudi tena shuleni. Mwaka 1894 hali yake ya kiuchumi ya ndugu zake na madharau ya watu waliomcheka, eti anajua kusali sana.
Je, unaweza kunieleza maana ya neno Jema? Kwa lugha ya kawaida inaleta maana gani kwetu sisi wana Mtakatifu Gemma Galgani? Pengine sisi hatujui.
Maana ya neno jema katika lugha ya Kiitalia ni johari, kitu cha thamani kubwa, kizuri na kinang'aa mbele ya kanisa la Bwana duniani kote, kama vile johari inavyong'aa mbele ya jua.
Je, Jema alikuwa mtu wa namna gani katika maisha na utakatifu wake?
Nimeshakwambia mwanzo, Gemma alikuwa ni mtoto wa 8 katika familia ya baba yake mzazi Enrique Galgani. Gemma alitamani sana kuwa mtawa, yaani sister kama masista hao walioko hapa mbele, lakini alikataliwa na wakuu, yaani viongozi wakuu wa mashirika mawili tofauti ya kitawa kwa kigezo cha afya yake mbaya. Aliendelea kuishi maisha ya sala kiroho kama Mkristo mlei. Siku moja baada ya kukomunika, Bwana Yesu alimtokea Gemma na kumwambia kuwa, Gemma, ninakutarajia Kalvari, yaani ninakuomba Kalvarini. Mawazo na matendo yake yote yalimwelekea Yesu tu. Gemma akamwambia, Bwana, unapotaka kunitesa usifanye kelele, bali mambo yote yawe siri. Mimi ninataka kukupenda, sitaki kitu kingine ila ninataka kukupenda.
Ama kweli, na sisi kumbe tunapaswa kumpenda Yesu kama Mtakatifu Jema. Je, kuna vitu unaweza kunionyesha ili na mimi niweze kufanya kitu kidogo hata kama sipomfikia Mtakatifu Jema?
Yapo mambo mengi sana kama vile upole wake, ukimya, kusali, kumpenda Yesu mteswa pamoja na uchaji wa Mungu. Tabia yake njema ilimfanya Gemma awe karibu sana na Bwana Yesu mteswa. Baada ya kupona ugonjwa wake wa muda mrefu, Gemma aliweka nadhiri ya usafi wa moyo. Mwaka 1899 mwezi wa pili, Gemma alijiunga na novena Mtakatifu Margarita Maria. Mtakatifu Gabrieli alimtokea Gemma na kumwahidi kuwa watafanya novena pamoja, na walikuwa wakifanya hivyo kila siku. Mtakatifu Gabrieli alipeleka kwa baba yake wa kiroho. Alipokea komunio ya Rozi akiwa kitandani na hatimaye akapona kabisa. Muda mfupi baada ya kupona ugonjwa wake wa muda mrefu, Gemma alitamani sana kuwa mtawa, yaani sista katika shirika la Pasionisti, lakini afya yake haikumruhusu. Katika sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu mwaka 1899 akisaidiwa na malaika yake mlinzi pamoja na mama yetu Bikira Maria, Gemma alipata toka kwa Bwana wetu Yesu Kristo madonda matano matakatifu, yaani stigmata, yaliyokuwa akimtokea kila siku ya Alhamisi jioni hadi siku ya Ijumaa mchana. Mapadri wa Pasionisti walimsaidia Gemma kama mshauri wake wa kiroho. Madonda yalikuwa akimtokea mara kwa mara miaka 1899 na mwaka 1901. Madonda yalikuwa akichuruzika damu nyingi sana na kusababisha maumivu makali sana, hata kuonekana kama amekufa na akapata maono.
Kanieleza.
Maono aliyoyapata ni ufunuo na muunganiko. Alikuwa akizungumza mara kwa mara, alikuwa akizungumza na malaika yake mlinzi.
Mtu aliyemuona aliweza kuwa na zawadi ya unabii, ufahamu usiokuwa wa kawaida wa utakatifu wake. Fadhila nyingi zilipatikana kupitia sala zake. Tena mwaka 1903 tarehe 11 mwezi wa 4, Gemma alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 25. Alijitoa yeye mwenyewe kama sadaka kwa wenye dhambi. Tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1933 Gemma alitangazwa mwenye heri. Kabla ya kufikia miaka 40, Gemma, Baba Mtakatifu Papa Pio alimtangaza Gemma kuwa mtakatifu tarehe 2 mwezi Mei katika sikukuu ya kupaa Bwana. Mtakatifu Gemma Galgani, utuombee.
Kwa majina naitwa Epifania John, natokea katika parokia ya Lumuma, nasoma katika shule ya msingi Lumuma, jumuiya ya Mtakatifu Joakim na Ana.
Kwa majina naitwa Maria Fransisi, ninatokea parokia ya Lumuma, Jumuiya ya Mtakatifu Petro na Paulo. Tunapenda sana kumshukuru Sister Mage akiwemo na Baba Dekano Faza Kizito pamoja na Faza Marima na walezi wetu na masista novisiati pamoja na waponso na mwalimu na mkuu wa shirika kwa kufika hapa Kondoa. Bila wenyewe tusingefika hapa. Kwa hiyo tunawashukuru kwa yote. Mungu awabariki. Asanteni.
Jina naitwa Esther Macho Miliga, natokea parokia ya Lumuma, nasoma darasa la tano shule ya Frankobadian, Jumuiya Mtakatifu Kristo Mfalme. Mimi napenda sana kuwashukuru wanovisi walezi wetu, masista pamoja na baba askofu, Faza Malima, Faza Kizito. Bila nyinyi tusingefika hapa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Clara Lucas Senyagwa, natokea parokia ya Lumuma, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Lumuma. Tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru Baba Dekano wetu Faza Kizito, tunamshukuru na Faza Malima, masista wote, walezi wetu wote tunawashukuru. Tunashukuru sana kwa kuja kwenye hii sherehe ya Jubilei.